Kuanzia mwezi wa kwanza ule mpaka mwezi huu tunao wa 12 unaelekea ukingoni, na umeshakuwa ukingoni kabisa. Tumejifunza mengi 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 mno, na hapa kwetu nafikiri kuna mambo mengi ambayo tumefunzwa. Kuna mfukuzi wetu wa kwanza ametuambia ya kwamba toka ngambo ya mto. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka ngambo ya mto. Alisisitiza na akasema ya kwamba ni kuacha dhambi, kutenda mema. Bwana Yesu atubariki. Na mfukuzi wetu wa pili akatuambia mfungueni awe huru. Haleluya. Yaani watu wamefungwa na shetani, wafunguliwe wawe huru. Na kuna yule ambaye alisema ya kwamba shika sana, yaani kuna kushika na kushika sana. Jina la Bwana libarikiwe. Na kuna mwingine alituambia ya kwamba lisimamishe jiwe, na akasema ya kwamba jiwe ni Yesu Kristo. Haleluya. Inamaanisha katika magonjwa, katika hali yako yote ile, wewe lisimamishe jiwe. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Na mwingine akatuambia Bwana wa majeshi. Alisema Bwana wa majeshi ni nani? Bwana wa majeshi. Yaani mtu kuhubiriwa leo leo na leo leo vinaenda. Kule ni shetani tu. Bwana wa majeshi ni yeye tu. Ni Mungu ndiye Bwana wa majeshi. Haleluya. Haleluya. Kuna mwingine ambaye alituambia wokovu wako ni leo. Wokovu wako ni leo. Amen. Kwa teme hiyo ilikuwa historia ya Yesu Kristo na Zakayo. Akasema ya kwamba Zakayo alijiongeza ili kumuona Yesu, na wewe uwe najiongeza ili kumtambua Yesu ni nani, ili kumuona Yesu kadiri anavyofaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mnifuate vizuri sana. Na kuna mwingine hapa majuzi ametuambia kuhusu kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Amen. Ametuambia kuhusu kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Na kipindi Yesu Kristo alipozaliwa kulikuwa na mfalme aliyeitwa Mfalme Herode. Yeye hakufurahiwa kabisa. Aliposikia ya kwamba kumezaliwa mwingine mfalme, alisononeka sana na akapanga hata njama ya kumwangamiza mtoto Yesu. Amen. Amen. Katika somo zote hizo hakuna somo ambayo imetuambia tuendelee na dhambi. Hakuna. Somo zote hizo zinatushauri tuachane na dhambi tukatende mema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa mimi kwa siku ya leo niliona vema na mimi kufundisha au kukumbusha neno fupi katika kitabu cha Warumi. Tunasoma kitabu cha Warumi sura ile ya 13 na mstari wa 12. Warumi 13:12. Soma hapa, soma. Mimi yangu ni ya Kibembe hapa na wengine huwa Kibembe kinawapiga chenga kabisa.
Warumi 13
Ndio.
13:12 pameandikwa, usiku umeendelea sana, mchana umekaribia.
Ndio. Ndio.
Basi tusivae matendo ya giza na kuvaa silaha za nuru.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imetuambia ya kwamba usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza, tuvae silaha za nuru. Haleluya. Philadelphia hii. Philadelphia. Msisinzie tafadhali. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa kitabu cha Warumi kimeandikwa na Mtume Paulo, ndiye alikiandika kitabu hichi cha Warumi, na wengine wana confuse. Nimesema vizuri Kiingereza? Wengine wanachanganya changanya mambo hapo. Wengine wanasema ya kwamba labda ni Tertio aliyeandika kitabu cha Warumi, lakini yeye Paulo alimtumia Tertio kuwakili maneno yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini aliyeandika kitabu cha Warumi alikuwa ni Mtume Paulo. Haleluya. Na alikiandikia hichi kitabu kwa nchi ya Korinto. Alikuwa na shabaha au makusudi yake ya kuandika kitabu hichi cha Warumi. Makusudi yeye alikusudia kutangaza utukufu wa Bwana Yesu Kristo kwa makanisa yote. Haleluya. Ndilo kusudi la Paulo kuandika kitabu hichi cha Warumi. Yeye Paulo alikuwa anafungwa kwa ajili ya Yesu Kristo. Nikiuliza hapa, ukija mtu kule kusema ya kwamba yoyote anafunga milango, yoyote atasema Yesu Kristo ni Bwana, na muua hapa hapa. Sijui kama nani anaweza sema hivyo. Nani anaweza sema Yesu Kristo ni Bwana? Bwana Yesu atuhurumie. Lakini yeye Paulo alikuwa anafungwa, kupigwa, lakini alikuwa anatangaza utukufu wa Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Si kwa leo sisi wahoga kweli kweli. Tena ino itanganga Yesu Kristo ale mwami, ino itanganga kunogo kwa bangilili kimya nusu. Yesu Kristo ale vile. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Na katika somo hili letu ambalo linasema ya kwamba usiku umeendelea, mchana umekaribia, basi na tuyavue matendo ya giza, tuvae silaha za nuru. Teme yetu au somo letu la leo ni kuvua ya giza, kuvaa ya nuru. Tukisema giza, kila mtu anaelewa nasema nini hapa. Giza tu ni kutokuwepo kwa nuru, ndio giza. Ukiona giza inafika hapa, unalotana. Sio hivyo? Tukiwa mulele mo chia chakotala chashichiwe hu bantu basimu no wewe ilonda ya lwenge kidogo, lakini Yesu Kristo ndo yeye ni nuru wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Giza inamaanisha chochote kile kiovu ndo giza.
Tumwache mwenzako. Lakini yeye basangana babele bale babele bale hao ina abulu anosi. Ina abulu ano. Mimi niliwaambiaga siku moja nikapata mgeni na nimefurahi kwa sababu yule mtu yupo hapa. Nilipata mgeni nyumbani kwangu akija na mtu wa hapa. Wa hapa hapa Sioux Falls. Na yeye alikuwa anatoka nchi nyingine. Akafika, wakafika, nikawakaribisha, karibu karibu. Basi alipoona yule ambaye alimkaribisha ametoka kabisa, akaniambia, mwana upi bwana talento wange alisutwa. Ndonana longe opi ule sutwa. Abe ywe, ndonana wapi na wapi? Wapi na wapi bosutwa? Yaani anatoa habari ya hapa inaenda Missouri. Inaenda Kentucky. Kwa nini? Mwenzako tu anakufanyia nini? Vua matendo ya giza. Vua matendo ya giza. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Matendo ya giza ni ya nani? Matendo ya giza ni ya nani? Yaani kama wewe unasengenya, wewe ni shetani. Wewe na wewe kusutwa ni shetani. Nani mkomona? Wewe na roho mkusukuru yano. Ine ni mtu kubai. Ole roho mkusukuru ine wa maana kuna tuko nini matenda hiyo ndoe. Bwana Yesu atusaidie sana. Ikiwa utakoma kabisa katika ile hali yako ya kusutwa sijui nini na nini, mnakutana watu wawili, tunapenda tusonge mbele katika Injili. Bwana Yesu atusaidie sana. Sio mambo yako ya kusema sema kwe kwe kwe, unamwangalia kikao mwingine anakufanyia nini? Wakati akishenete ama wakati akishe kwa mwana ule wakati kwa wakalolea kemela yeye bwana anasababisha wewe usigeuze. Kila msuku na mke mwe, kila msuku na mke mwe, haya wewe molele tu mwingi la. Kwa mtu kwa wewe, yana kwa nini? Kwa nini? Kuingilia mambo ya mwenzako tu ndio inaingilia ingilia ndani. Mambo ya giza. Mungu anasema vue mambo ya giza. Haleluya. Haleluya. Vua mambo ya giza. Acha niwaambie hata historia. Huko Lugufu nilikuwa mwalimu wa primary school, primary. Ya, nilikuwa nasema Kifaransa. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani nilikuwa darasa la 4. Na wanafunzi wa darasa la 4 wapo katika sijui miaka 10 aidha 9 aidha 11 hivi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa yule mtoto alikuwa mtoto wa kike na alikuwa anaumbika. Alikuwa na kasura kake kazuri kabisa, kana meremeta meremeta hivi. Haleluya. Lakini mtoto yule alikuwa mtukutu kwa hali ya juu, shindikana kwa hali ya juu, kiburi cha uzima cha ajabu. Kumbe ni hatari kabisa. Yule mtoto alikuwa anaonea mwingine mwalimu, mimi ndio nilikuwa titile wake mimi, lakini alikuwa anaonea mwingine mwalimu hali ya juu. Akifika tu yule mwalimu, yeye ni fujo fujo fujo. Ah, ina sura yangi ine yana yangi ne yatakata yasoaka, lakini ndio yangi ine. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe yule mtoto alikuwa mtukutu kwa mambo ambayo alikuwa nayo ndani. Wazazi, kuna wazazi ambao wanafunza watoto wao mambo ya giza kuliko mambo ya nuru. Utaona mtoto amezaliwa leo ashimwekwa pale musi. Ise bale bote bale mwiki chiba. Bwana Yesu atutumie. Ashia ola ola no mwana amekufanya nini yule mtoto? Mtoto wa baba maskini wa Mungu. Achiwe bote no mwana ato ola ola ale na abonos. Ato ola ola achile na abonos. Kosa ni la nani hapo? Wazazi. Wazazi.
Ilikuwa ni hatari. Na ukiona mtoto ana kiburi, yule mtoto mjeuri. Hey. Question mark. Haleluya. Haleluya. Na wapo watoto hapa ndipo wapo watoto kabisa, utamwona kiburi kimejaa. We nani? Wewe ndio uliumba ulimwengu wewe. Uliumba ulimwengu wewe? Wangapi? Ndio unakuta mtoto ni mtoto kumbe. Ehe. Kila kijiji ni hatari sana. Haleluya. Haleluya. Yule mtoto, yule mwanafunzi, ilikuwa siku moja direktari akatuambia ya kwamba huyu mtoto anazidi, twende kuwaona wazazi wake, kwa sababu mtoto alikuwa mtukutu na alikuwa anatukosesha raha kabisa. Na World Vision pale, yani usimwazibu mtoto. Wana leta vitu kabisa. Nawe twale muchunga wetu kufaranga kidogo kidogo mpaka buchungu uweta vitu mwana wanji otoma yana hivi ngolola mtoma ngorobino ela tole ole nayo ya tolola mpaka ono bosho mmembe ole na mbe wa kungalo he wa wabita. Tamini mwana wa ajabu. Mwana wa ajabu sana. Sasa tukafika kwao. Mimi pamoja na walimu wengine wawili. Mimi titilele wake na wengine walimu wawili. Tukafika mpaka kwao. Kumbe baba yake ameshamfukuza mama yake. Babu twe bwanga ebo babene nusu. Okyo papa achile na ugeni achana. Baba alituambia hivi. Mnakuja kutoa ripoti ya huyu mtoto. Ndio nyinyi walimu. Ono mwana ula. Ile mwenyewe huwa nalo kama Ongana hapo hana tena bino. Ono mwana ha ola. Mimi namuona kama mtoto mdogo wa miaka 10, lakini kwa mambo mengine kule. Ale hano. Ale hano bino. Mwana ini chichi. Indashiri kwako. Omambo no ninyake walo wike kamwike mwana dai mwana chimo kwa kuchafu. Nomba kama na hapa yeye na babo babi utabito kwa chi hata kutambala kwa mama. Bosanga mtu wa mtu mchoma mkanisa mtu na vitu vya kuchafu ndani. Na Bwana Yesu atuhurumie sana. Bwana Yesu atuhurumie sana. Vua matendo ya giza. Tunakaribia mwaka mpya. Twende tunavua matendo ya giza. Kama wewe ni mlozi, lushe bwana mchike. Lushe wewe mlala mchike bwana. Bwana Yesu atusaidie. Ewo kama yeye anu mbele ya Yesu bila chikiwa ana takona yetu atana ema. Ni vitu chikiwa ebila kwanza. Haleluya. Haleluya. Ndio. Ndio. Tuyavue matendo ya giza. Twaingile 2025 na Pierre. 2025 tumato atunda. Oya vizuri tumato atunda na Yesu. Haleluya. Haleluya. Tukiyavua matendo ya giza tutabarikiwa. Tatobe tulina vikao bisengenya wetu pastor. Vikao bisengenya mwalimu. Vikao bisengenya mwalimu. Vikao bisengenya mwinjilisti. Vikao niache na maisha yangu Bwana Yesu atusaidie. Wewe una maisha ya kwako, mimi nina yangu ambayo Mungu alinipa nayo. Na hujui. Ebo balo wote watu baba president watu bora watu manyako baba president. Nao nabo na wewe bino kabisa uli mwiru na washiola na mboka rozi. Ubiwa mbele rozi mtukali. Ye ula mtoshi na kiburi. Kule mbinguni kule kuna ziwa la moto. Mbinguni kuna ziwa la moto. Bala bose babobe bochika maya. Bwana Yesu atusaidie sana. Na opi baba mu bantu bana bo baba inchi. Tabito kola mtu atende bibyo. Tobile nao mpasere wetu.
Za nuru. Tukishavua matendo yote ya giza, hapo sasa tunavaa silaha za nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasoma Waefeso. Tunasoma Waefeso 5:11. Tayari hapo. 5:11 Waefeso.
Tusome Efeso 5:11.
Ndiyo.
Wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tusishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali tuyakemee, tuyafinye, tuyabonde kabisa. Hapo tutafika mwaka wa 2025 vizuri sana. Lakini ikiwa wewe unaambia bange bashe mwenda tengolo nose tutolisha walishiwa nose ikamwambia mbele itolisha utakufa katika dhambi yako. Na wamone huko mwikolo oshile mochika wamone mwalimu ani mutatu geransi ale mokemba ale mokemba atando akemba atando akemba ni vile wobe nkembi ni vile wo shitolole achile mochika beno ngila ngoza ile kwa mama ni wanu kukuta bana ba meno ani mwikembe na mwikembe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Ndio mimi naweza kukombe, siwezi hata kakikombe kama maji kwa kuangalia hiyo ni watu kutoka oni Chikalao muchiko mtongome nao kungota ngonyoba wakokota bano we yi gobibeni gobongela oreka o wetwanga tokosocha. Haleluya, haleluya kanisa, jina la Bwana libarikiwe. Tupo safari ya kwenda mbinguni, na mbinguni kutafika wale watakatifu watakaovua matendo ya giza, watamlaki Bwana hewani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa, jina la Bwana libarikiwe. Hapa tunasoma Yohana sura ya kwanza mstari wa 9. Chapu chapu tunaelekea ukingoni. Mimi sipendage kukawia kawia. Wana singa singano washimone lungi bano be washingolo alola bingi washingolo tabashi kuungwa hata imu. Palomona no kiungo au biriano dakika ili nalo waleto. Babile bali wa dakika 8 watu bibile tili dakika 5. Bano watu bali vile mahubiri mawa ibada yawa imora taki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Amen. Soma Bwana.
Tusome Yohana 1:9.
Ndio.
Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu.
Bwana Yesu asifiwe. Kulikuweko nuru halisi, yeye amtiaye kila mtu nguvu, akija kutoka mbinguni. Ni nani huyo?
Yesu.
Haleluya. Kwa hiyo Yesu Kristo ni nuru. Ukimng'ang'ania yeye kabisa, hey, utaona furaha, furaha na raha utaiona kweli kweli. Haleluya, haleluya, haleluya kanisa. Kwa hiyo tuvue matendo ya giza, tuvae silaha za nuru. Sio wewe uko Mkristo wa Philadelphia uko na vingine vingine. Ukuchwa mtu ushibe na roho tubile na mwinjilisti, tubile na mtu wa maombi ali mugoti bochi wa mleke na bange bana manyewa ali na maombi lolende